Kufuatia uwepo wa mgao wa umeme nchini, serikali kupitia Wizara ya Nishati imeuarifu umma kuwa Februari 25 mwaka 2024 mashine namba 9 ya kufua umeme kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere itawashwa rasmi kwa ajili ya uzalishaji wa umeme. Taarifa hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba kwenye mkutano wa Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Nishati uliofanyika jijini Dodoma, ambapo amesema zoezi la kuwasha mashine nyingine litafuata kwa awamu. Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga akifungua mkutano huo ameendelea kuhimiza watendaji wa wizara hiyo kuhakikisha ubora wa miundombinu ili kuruhusu upatikanaji wa umeme.
Lakini changamoto kubwa tulionayo ni miundombinu ya umeme. Kwa kweli, kwa maeneo ya majiji kama Dar es Salaam imechoka sana. Kwa sasa hivi niwapongeze sana, mgao umepungua. Tunaenda mpaka hizo megawatt 210 kwa siku. Lakini wananchi bado hawaoni thamani yake kwa sababu umeme bado unakatika katika sana. Kinondoni North, Temeke, hali ni tete sana. Kuna laini 11 zinasumbua Mbagala, zinakatika mpaka mara 29. Kwa hiyo ni ngumu mwananchi kuona mabadiliko ya mgao wa umeme kwa sababu umeme bado unakatika katika. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba tunapofanya mikakati ni lazima tubuni vyanzo vya fedha ambavyo vitatusaidia kufanya ukarabati wa miundombinu ya umeme. Temeke peke yake inahitaji takriban bilioni 90. Kwa bajeti ambayo tunayo ni unazungumzia marekebisho ya 7-8 years to come. Lakini tunajiuliza ni Mtanzania gani anaweza kuvumilia kukatika katika kwa umeme kwa miaka 8 ijayo? Ni masuala ambayo ukitafakari kwa kina kidogo lazima yatufikirishe kwa ajili ya kubuni mikakati ambayo itatusaidia ndani ya miaka 5 tusahau kabisa changamoto ya kukatika katika, kwa sababu mgao utakuwa umeisha. Lakini tusipofanya marekebisho ya miundombinu bado tutakuwa tunanyoshewa vidole kwa sababu miundombinu imechoka na haisapoti mzigo ambao tunao.
Katika utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere, tayari turbine namba 9 imekamilika, inasubiri majaribio ambayo pia yameshaanza, na kazi za kuanza kuzungusha ile turbine kwa kutumia maji zitaanza tarehe 16 mwezi wa kwanza, na ukishaanza kuzungusha turbine kwa kutumia maji tayari unapofanya majaribio hayo umeme unakuwa unaingia kidogo kwenye grid, lakini tunatarajia tarehe 25 Februari, sasa siku hiyo ile mashine namba 9 itawashwa rasmi na ratiba za kuwasha mashine nyingine zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo napenda kuwapongeza watendaji wote, watendaji wa Wizara ya Nishati, watendaji wa TANESCO, watendaji wa TECU, pamoja na usimamizi makini kutoka kwa viongozi wetu, waheshimiwa mawaziri, umewezesha jambo hili kuweza kwenda kwa kasi kubwa zaidi kuliko tulivyofikiria. Tulikuwa tumedhani kwamba majaribio yangeanza mwezi wa kwanza, lakini majaribio yameweza kuanza mwezi mmoja kabla, yameanza mwezi Disemba. Kwa hiyo ni hatua nzuri na ni hatua inayopeleka matumaini kwa Watanzania ya kwamba sasa tutaondoka kwenye adha hii ya mgao wa umeme tulionayo. Watanzania waendelee na subira, katika muda mfupi ujao wataona kwamba hali hii inafika mwisho. Sambamba na kushughulikia jambo hili la upungufu wa umeme, lakini tutaongeza kasi zaidi katika kushughulikia jambo la kukatika katika kwa umeme. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tulizungumza asubuhi na nataka nikuhakikishie kwamba tutatekeleza yale tuliyozungumza ili kuona kwamba katika maeneo mbalimbali ya nchi pale ambapo umeme upo kusiwe na adha kwa wananchi kwa umeme kukatika wakati hakuna mgao. Kwa hiyo hilo tutalisimamia na kuboresha wakati miradi mingine ya kuongeza ufanisi wa mfumo wa usambazaji wa umeme hasa gridi imara ikiendelea kutekelezwa.